Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Urusi ina ulinzi mkali wa anga dhidi ya makombora ya maadui. Chanzo kutoka Wizara ya Ulinzi kimesema kuwa mifumo ya ulinzi ya anga na makombora ya Urusi inaweza kutoa ulinzi unaobadilika dhidi ya mashambulizi ya makombora ya adui. Chanzo hicho kilisema mzozo wa Ukraine umedhihirisha utovu wa nidhamu wa uongozi wa kijeshi na kisiasa wa NATO ambao uliidhinisha nia ya Kiev ya kushambulia eneo la Urusi kwa silaha za Magharibi. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi imedai kwamba karibu tangu mwanzo wa mzozo huo, askari wa Ukraine kwa msaada wa wakufunzi wa Magharibi wametumia mara kwa mara makombora ya Amerika ya HIMARS, lakini pia makombora ya Britain Storm Shadow, French Excalibur na Scalp yaliyotengenezwa kwa pamoja na Paris na London na makombora mengine. Kinyume na hali hii, tasnia ya ulinzi ya anga imeongeza uzalishaji wa mifumo ya ulinzi wa anga na ulinzi wa makombora ili kukidhi mahitaji ya wanajeshi wanaoshiriki katika eneo la mapigano na kutoa chanzo kikali zaidi katika eneo kubwa la Urusi kutokana na makombora ya nyuklia ambayo yangewezekana. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inadai kwamba katika kipindi ambacho waliweza kupambana vikali na NATO ni katika kipindi cha mwaka 2024 ambapo mataifa wanachama wa NATO wameweza kutumia silaha mbalimbali nzito katika kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi, lakini kutokana na ulinzi imara wa Urusi wameshindwa kuhakikisha shabaha zinafanikiwa. Na katika kipindi ambacho Urusi imeamua katika kuhakikisha inalinda taifa lake ni katika kipindi hiki ambacho inaendelea na vita vyake huko nchini Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani, hasa katika utawala ujao wa Bwana Donald Trump, umeamua kabisa kusema kwamba wataweza kuhakikisha vita hivyo vinaisha katika kipindi cha mwezi wa Januari baada tu ya rais huyo mteule kuingia madarakani. Msingi wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi ni ushindi wa kisasa wa S-400 na S-500 ambao pia umetumika siku za hivi karibuni, na mifumo ambayo inaweza kugundua na kuharibu malengo ya anga ya kilomita 600. Kwa kuongezea, mfumo wa ulinzi wa makombora wa Kirusi wa A-135 Amur unaweza kugundua pia na kuharibu makombora ya balistiki ya hadi kilomita 2500. Uboreshaji wa kisasa wa vikosi vya nyuklia vya Urusi ambao ulianza miaka kadhaa iliyopita uliruhusu Moscow kuongeza idadi ya kutosha ya silaha za kisasa zisizo za kawaida za anuai ambazo inahakikisha makombora yake ya kulipiza kisasi yasiyoepukika katika eneo la nchi zote za Muungano wa Atlantiki ya Kaskazini NATO. Sehemu kuu ni kombora la balistiki la R-28 Sarmat lenye uwezo wa kubeba hadi vichwa 10 vya nyuklia, lakini pia manowari za Project 955 Borei na Project 885 Yasen zenye makombora ya kisasa ya ballistic na kombora la kisasa la Kinzhal lenye uwezo wa kubeba chaji ya nyuklia na mabomu ya kisasa ya Tu-160 na Tu-95, ilisema taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi. Wataalamu kutoka mataifa ya Magharibi kama vile balozi wa zamani wa Marekani nchini Ukraine na mtaalamu wa mahusiano ya kimataifa Steven Pifer, mtaalamu wa Urusi na Ukraine kutoka kituo cha mafunzo cha kimkakati na kimataifa Philip Kerr na mtaalamu wa teknolojia ya kijeshi kutoka taasisi ya utafiti wa vita Jonathan Marken wamerudia mara kwa mara wakisema kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi na ulinzi wa makombora ni kati ya mifumo ya kisasa zaidi ulimwenguni na inaleta tishio kubwa kwa ndege za kijeshi za nchi za Magharibi pamoja na makombora yao, na kwamba kufanya mashambulizi ndani ya Urusi kunahitaji mikakati mizito sana katika kuhakikisha nchi inashinda katika kupambana na taifa hilo la Kirusi. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yanajiri katika kipindi hiki, hasa katika kipindi cha vita baina ya Warusi na wa Ukraine, lakini kubwa ambalo linaelezwa wakati huu ni utimamu na uhimilivu wa silaha za Urusi, hasa mfumo wake wa ulinzi wa kuweza kudungua makombora, na wanadai kwamba mfumo huo ni imara zaidi na kwamba mataifa mengi ya Magharibi yamejaribu kutuma silaha mbalimbali, lakini zimedunguliwa kwa mifumo ya makombora ya Urusi, mifumo mbalimbali ambayo imeweza kutumika katika kipindi cha vita tangu mwaka 2024 hadi wakati huu. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.